Lazima pawepo na mipango madhubuti kuhusu uinjilisti. Bahati mbaya mno wa Pentekoste, gharama ulizonazo kanisani kwako sehemu kubwa inahusu mchungaji na nyumba na gari na nini, lakini bajeti kuhusu uinjilisti hamna. Hiyo sio Pentekoste, ni dini nyingine. Na kwa hiyo ujiandae kujibu mbele za Mungu. Narudia, kwa hiyo ujiandae kujibu mbele za Mungu. Sijali katiba yenu nasemaje, nasema kwa neno la Bwana. Hello? Hello? I don't care of your katiba. Sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna katiba ya nchi, alafu kuna vikundi mbalimbali vinajisajili ni vya serikali. Hata vitunge sheria ipi, haviwezi kutangua katiba ya nchi. Katiba mama ndio sheria kuu. Na katiba mama, kama kanisa lako ni la kiroho, katiba mama ni Biblia. Mimi nasema habari ya Biblia. Kama katiba yenu haizungumzi hivyo, jiandae askofu, jiandae kujibu. Nasema namwakilisha Yesu. Nasema kwa neno la Bwana. Nasema kwa neno la Bwana. Usipoweka huduma hii, jiandae. Jiangalie kwa kanisa lako lilipokuwa dogo, hauna hata watu. Yaani ulikuwa unafanya mikutano kweli. Lakini leo una vyombo, leo una wainjilisti, leo una kwaya, leo una kila kitu, na saa nyingine una gari, hata jamii inakuelewa. Ukisema naomba niazime pika, watasema weka mafuta tu. Huna mikutano, unasema ni gharama. Ni kwa sababu umepoa, sio gharama. Umepoa, Yesu hayumo ndani, umebeba dini tu. Uinjilisti, uinjilisti. Mpaka naona kaa kwenye vikao vya serikali. Najua kweli siku hizi tunahitaji hekima bwana. Kuna cha hekima kwenye Injili. Jina la Pentekoste, jina lingine unaweza watu wanaopindua ulimwengu.